Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, tukio lilotokea hivi punde ni huyu mama na mama Salama wamepishana kauli. Wamepishana kauli vipi? Mama Hasani amefuatwa nyumbani kwake. Mama Salama analalamika, anamwambia bana, nimekuacha lakini mbona bado unanifuatilia? Mama Hasani, kwema?
Kwema kabisa.
Uko freshi?
Niko fresh kama unavyoniona.
Wamekuacha lakini bado unawafuatilia.
Nawafuatilia kwa lipi?
Hiyo ndo kauli ambayo Mama Salama leo amekuja nayo nyumbani kwako.
Eh? Nawafuatilia kwa lipi?
Anakuambia kwa nini unamfuatilia?
Mimi simfuatilii mtu. Mimi niko busy na mambo yangu.
Mambo gani?
Wao ndo wanao nifuatilia mimi. Eh? Hivi mimi ulishawahi kuniona naenda kwao?
Ukienda umeenda umekamatwa.
We unavyosema hivyo sawa, lakini ulishawahi kuniona naenda leo nimeenda, kesho nimeenda.
Hapana.
Lakini sasa wao kila siku vimguu vimguu kwangu. Eh, wanachoongea cha maana hakuna, wananichimba chimba tu vimkwara vyao vya kijinga. Sijui wanadhani mimi naogopa, mimi siwaogopi. Eh.
Kwa hiyo hata kuogopa huogopi.
Yaani sijui nikwambieje. Yaani hata tone. Yaani wale ni watoto wadogo sana kwangu.
Watoto wadogo.
Sana.
Mama Salama huyo.
Mama Salama ana nini?
Mama Salama unajua shughuli yake.
Hivi huyo Mama Salama unayemzungumzia ana kitu gani?
Shughuli ya Mama Salama sio shughuli ya kitoto.
Shughuli ya Mama Salama ya kitoto tu kwangu mimi.
Umemsahau Mama Salama leo?
Mimi wale pale nikiamua kuwazima na wazima tu. Hey.
Sasa inakuwaje? Nimeona Mama Salama anatoa kauli na yeye ametoa kauli moja ngumu, anakwambia ninakupa siku mbili. Sisi kidogo tukashindwa kuelewa. Ninyi ni wazoefu pia na mnajuana kwa kweli. Unajua ndege wafananao ndio huruka pamoja, wanaofanana mabawa. Sasa nikajua Mama Salama kuna kipindi kwanza mimi ni mshirikina, mimi kidogo na yeye kuna kipindi unaoingia kwenye masuala akasema wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Kwa kidogo labda mnafahamiana. Yaani zile siku mbili kuna vitu gani ambavyo unajua anaenda kuvifanya?
Mimi sitaki kujua najua vitu gani na anaenda kufanya vitu gani. Kama anaenda hapo kuchukua hicho kiuchawi chake hapo Bagamoyo, mimi hicho hakinitishi hata kidogo. Kwa sababu hicho kwanza mimi nanywea chai. Nakorogea kama majani ya chai.
Unanywa vipi chai?
Nakorogea kwenye chai. Kwa hiyo hanitishi. Kwa hiyo kama anataka kuja kufanya hivyo vitu eti sijui kwamba eti Hasani atoke ndani ya siku mbili, yeye anajisumbua tu. Na asije akaumbuka yeye.
Kuweza anaweza au
Hawezi kitu chochote, haniwezi kwa lolote. Yani haniwezi kwa ngumi wala kwa uchawi.
Kwa hiyo pale sasa sijaelewa pale. We mwenyewe maana ni maana unamjibu kishujaa kweli, ukamwambia huniwezi, huniwezi, huniwezi.
Sasa ananiweza hivyo, unaujua mziki wangu? Kazi naianza leo.
Kazi gani unaianza leo?
Ya kupambana nao.
Kujilinda. Lakini nje ya Mama Salama nasikia kuna maadui wengine pia ambao wamekugeuka bana, kumbe mnageukana pia, yani kama ilivyokuwa picha ya Mama Hadija na wewe.
Waje tu mimi kwani mimi wata hivi hujai kuniona mimi huaga na kuaga na mimi niko peke yangu. Yaani mimi niko kivyangu vyangu, jeshi la mtu mmoja. Ushawahi kuniona si nimekaa na Mama Salama si nini nini haka.
Kwa hili ni jeshi la mtu mmoja.
Ili jeshi la mtu mmoja.
Kwa unapambana wewe kama wewe.
Kama mimi.
Na mapambano yako yapo vipi sasa?
Ndio utayajua si wa ex kasema baada ya siku mbili Hasani arudi. Sasa siku hiyo siku mbili ndio utakaye utaona.
Lakini kwa jinsi ilivyo ni kweli Hasani umemficha.
Mimi sijamficha Hasani.
Tuongee kimya kimya hapa
Hasani anafanya shughuli zake kama kawaida, isipokuwa tu hayuko hapa Dar es Salaam, yuko mkoani.
Mama Hasani lisemwalo lipo.
Sawa, kama alipo basi na wewe lisubiri lije.
Sisi tumezima kamera, sisi tumezima kamera.
Hakuna cha kuzima kamera tena, washa hiyo kamera. Mimi naongea ukweli na ukweli.
Nilijua ukiona kamera unaweza ukasema labda tunakurekodi, lakini ni kweli Hasani yupo au amewekwa sehemu?
Nikuulize wewe ulipomweka, kwa sababu ninachokuambia ndo hicho.
Lakini watu wanaamini kwamba Hasani yupo. Na yupo wapi?
Hasani yupo, yuko wapi?
Yupo ndani.
Yuko ndani.
Anakula nini?
Basi ingia.
Nasikia chakula chake ni unga.
Basi ingia muangalie kama yupo.
Wanaogopa.
Basi kama unaogopa basi endelea kuogopa hivyo hivyo.
Sio mimi tu Mama Hasani. Sasa inakuwaje kati huu ugomvi wako wewe na Mama Salama inakuwaje sasa? Labda mwenyewe unaweza kuongelea. Yaani chanzo ni nini kama sio Hasani?
Chanzo ni Hasani na nahisi huyu mama anamtaka mwanangu.
Anamtaka tena mwanao.
Kwa sababu huwezi ukaingilia familia. Hii ni familia yangu mimi. Wewe mtu baki unatoka wapi kuingilia familia yangu?
Lakini umesahau kwamba Hasani alikuwa anaishi Hasani alikuwa anaishi kwa Mama Salama.
Ah, mimi sitaki, mimi najua ndio, lakini sasa hata kama alikuwa anaishi kwa Mama Salama, sasa imezidi, yani imekuwa too much.
Hiyo taarifa unayo?
Yani kama uonevu fulani, kama mtoto wangu alivyo hii, kama ameishi huko basi ni yani kama vile yani uonevu yani.
Kwa hiyo mwenyewe ulipenda aishi kule au umechukia na ulichukia zaidi baada ya kusikia?
Nilichukia sana. Kwa sababu gani? Unaendaje huko eh? Mbona huyu ana shangazi zake Hasani, ana wajomba zake, kilichomfanya aende huko kwenye himaya ya mtu, hata undugu hatuna. Yaani mtoto saa ingine tu ananipa majaribu na kunigombanisha na watu.
Kwa hiyo tuseme Hasani amekukosea.
Amenikosea sana.
Lakini alienda kufuata msaada.
Msaada gani bwana? Asi ana ndugu eh?
Hasani alikuwa anaumwa. Mama Salama ndiye aliyemuokoa.
Ana ndugu, ana ndugu.
Ndugu alikuwa anapigiwa simu hawapokei, sisi wenyewe tukuwepo na ndugu.
Hapana, ni uongo, ni uongo. Hasani ni mtoto mmoja muongo sana.
Hasani anakuambia na mjomba wangu yupo wapi, hebu mpigeni simu yake hii hapa. Tunapiga simu mjomba apokei.
Hapana, mjomba tena, mjomba wake anampenda sana Hasani. Ni uongo.
Kwa hiyo
Sema tu yeye ameamua kwenda kunizalilisha huko. Ndio hivyo, kama kuzalilika kwenyewe ndio kama hivyo, kila siku kugongewa gongewa milango, mlango wangu mpaka umeshalegea sasa hivi. Kila siku kon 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 kon.
lakini ninyi ni majirani.
Ah, sitaki, mimi sina hata jirani kwa.
Sasa hii majirani mnavyoishi kwa staili hii huoni kama ni mbaya sana?
Sasa yeye kama anataka tuishi kwa staili,
Yaani kila siku ni heka heka.
ndio maana nakwambia yeye kama anataka tuishi, yeye kama anataka tuishi kwa staili.
Kila siku ni vimbwanga.
Kwanza mimi nimechoka, yani nimechoka kwa kweli. Nimechoka, nimewachoka. Yaani sijui ni wayawa, sijui ni wafanye kitu gani mimi. Nimewachoka hata kidogo nipumzike.
Sasa Mama Salama ameondoka akiwa amekuachia kauli tata.
Kauli hiyo ya kusema siku mbili.
Kwamba anakupa siku mbili.
Mbona nyingi, angesema moja.
Yaani hatujaelewa wewe unavyohisi Mama Salama ana uwezo kweli wa kupambana na wewe?
Ah, sasa ndo hapo tutakapoona.
Na wewe tunarudi kwako wewe, una uwezo wa kupambana na Mama Salama?
Mimi na uwezo 100%.
Kwa hiyo unajiamini. Sasa unamshauri nini Mama Salama?
Ah, mimi namshauri tu hiyo miguu yake aikalishe huko nyumbani. Asije akayapata ya kumpata.
Lakini aliamua akakalisha miguu kweli nyumbani, ila bado akakutana na taarifa kwamba kuna maneno yanatoka kwako anamfuata.
Basi sawa.
Na ndio maana anakufuata wewe, anakuja kukwambia jamani achana na mimi.
Basi kama yeye anakaa anasikiliza ya watu, alafu anakuja kwangu kuniletea mimi sijui maneno eti kwamba siku mbili sijui nini. Haya, mimi niko tayari kwa hizo siku mbili.
Upo tayari kwa hizo siku mbili? Mama Hasani kweli?
Tena naona nyingi.
Au alikuwa anakutisha tu, labda alikuwa anakutisha tu na ukagundua kwamba hapo huyu ananitisha tu.
Wala yule awe ananitisha awe yuko serious, mimi niko kivyovyote.
Mama Hasani, angalia tusije tukaibika bana.
Haina shida.
Okay, lakini kuna tukio limetokea la wewe na mkwe wako.